Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa uweza na nguvu zake. Leo niko hapa kwa ajili ya kuongea na vijana na wanaume wote. Wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo yanaendelea ndani ya kanisa la Kristo, lakini ni ubatili mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanajiita wanaokoka, wameokoka. Wengine ni wateule wa Mungu, wengine ni wachungaji, wengine ni watumishi wa Mungu, lakini wanafanya ubatili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya ubatili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amenipa kibali cha kufikisha somo hili siku ya leo, na ujumbe huu umfikie kila mmoja na alipokee neno hili na kulifuata, asema Bwana. Kwa maana mtu yeyote ambaye hakubali maonyo ya Kristo, huyu ameikataa njia ya haki. Utakaposikia ujumbe huu ukaupuuza, ukaukataa, wewe unaikataa njia ya uzima, unaikataa njia ya haki. Umechagua kwenda kwa shetani, lakini Yesu anakuita, rudi utengeneze na Mungu wako, upate ulishi pamoja naye mbinguni, ulishi wa milele, upate uzima wa milele. Mkiri Kristo kweli, uifuate kweli yote, ili upate kufanyika kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma andiko kutoka Kumbukumbu la Walawi, Mambo ya Walawi. Sorry. Nitasoma maandiko kutoka Mambo ya Walawi 19 mstari wa 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu. Kila neno la Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa maonyo, kuwarekebisha watu makosa yao, ili wapate kuifuata kweli yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Walawi 19 27. Neno la Mungu linasema msinyoe denge, msinyoe denge. Bwana Yesu asifiwe sana. Msinyoe denge pembe za vichwani, pembe za vichwani, yani pembe za vichwa, yani kichwa chako usikishevushevu, kunyoanyoa pembeni, unapunguza nywele, unapunguza nywele, ni kosa, ni machukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Msinyoe pembe za vichwa vyenu na wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Kama unaacha ndevu, acha, acha zote. Kama unanyoa, nyoa zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunyoa, kujishevushevu huko ni kujipendeza, unajiabudu bro, unajiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiabudu, acha. Mungu hahitaji hilo. Kama kweli unamtaka Mungu, umuone Mungu kwenye maisha yako, uwe na Mungu ambao wa kweli. Maana kwenda kanisani sio haja, kunena kwa lugha, kutumika sio haja. Ukumbuke roho wa shetani na anafanya kazi kama roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaponena kwa lugha, unatenda kazi ya Mungu na unaenda kinyume na neno la Mungu, unatumika na shetani bila kujua. Unatumika na shetani kujua. Hili neno limewakumba watu wengi, mpaka watumishi wa Mungu wananyoa viduku, wananyoa denge, wanachonga chonga ndevu, wanaweka, wanachonga chonga sui, wanachonga chonga mdomo, wanavilingisha oo sui, wanaita oo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kutoka Mambo ya Walawi 19:27, msinyoe denge. Bwana Yesu asifiwe sana. Msinyoe denge pembe za vichwa, pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msichanje chale yeyote. 28 inasema msichanje chale yeyote katika nyama ya mili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama mwilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Neno la Mungu linasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapochanja chale yoyote, hayo ni mambo ya mizimu. Acha, acha. Mungu hahitaji hayo mambo. Wanaochora TATTOO, Mungu hahitaji, maana neno la Mungu liko wazi. Linasema wala usiandike alama milini mwenu. Unapochora TATTOO, unapojichora kwenye mwili wako, unaweka alama kwenye mwili. Mungu hahitaji. Huu mwili ni hekalu la Kristo. Hekalu la Kristo. Kristo anahitaji aje ajenge makazi kwako. Unasema una roho wa Mungu lakini una TATTOO, unachora TATTOO. Ni kinyume na maandiko. Inakuwa sio roho wa Mungu huyo. Tengeneza na Mungu leo. Badilika.
Badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hahitaji hayo mambo. Mungu hahitaji hayo mambo. Msiandike alama milini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilika. Kama wewe kweli unajua umeokoka na unampenda Kristo, hata wale ambao hawajaokoka bado Yesu anakuhitaji. Badilika leo, maana kufanya mambo haya ni machukizo mbele za kanisa. Mbaya zaidi, watu wengi leo wanasema wanampendeza Kristo, wanaenda kanisani, wanaimba nyimbo za Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni viongozi kanisani, lakini wananyoa denge, wanachonga ndevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni machukizo, Mungu hahitaji. Kila neno lililoandikwa kwenye Biblia ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kwa maonyo. Msijichukulie kanafasi tu mkaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Msijichukulie vifungu kwenye Biblia na kuanza kujihesabia haki. Mnasema mimi niko kwenye neema, mimi niko kwenye neema. Mungu haongopi. Mungu sio kigeugeu. Alichokiandika Kumbukumbu la alichokiandika Agano la Kale na Agano Jipya ni pumzi ya Mungu, ni andiko la Mungu, linafaa kwa maonyo na kwa mafundisho. Maonyo mengi yameandikwa Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la Kale maonyo mengi yameandikwa huko. Sasa unakuja unasema eti mimi niko kwenye neema, kwa hiyo Mungu sasa hivi huku akatae huku aje akubali. Huyo sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo sio Mungu. Roho wa shetani, shetani naye anajigeuza, mkumbuke shetani naye anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo anaweza akaja kwako kama roho wa Mungu akakupa vitu ukawa unanena kwa lugha, unanena kwa lugha za uongo na unajihesabia kuwa uko kwa Mungu kwa sababu uko hivyo, unanyoa viduku, unachora TATTOO, unafanya nini, unafanya machukizo. Huyo ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali maonyo. Maonyo. Anayekataa maonyo anaikataa njia ya haki, anaikataa njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana, na Mungu anakuhitaji. Tengeneza na Mungu leo. Tengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawahitaji. Mungu anakuhitaji leo. Usiseme ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sijui nile maisha, nile maisha. Hakuna kitu kama hicho. Kesho yako hauijui. Hakuna anayejua hata baadaye atafikaje. Muda ni sasa. Tengeneza na Mungu leo. Umkiri kuwa Bwana na Mwokozi wako. Uache, ufate neno lote kwenye Biblia. Fuata mafundisho ambayo yanakufundisha kupita njia ya haki, maana tunahitaji kufanana na Kristo. Iweni kama mimi, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ni agizo hili. Tufuate, tufanane na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.